أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. أما بعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أيها الأعزاء، enyi ndugu Waislamu waheshimiwa na watukufu, nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia la ziltu ahyaan, to be alive, kunijalia mimi kuwa hai mpaka sasa. Lakini nisiwe mwizi wa fadhila, nimtakie rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia leo kuna maudhui tuliiweka hakiba kidogo kwenye social media, lakini ilikuwa ikiendelea chini chini, na leo imerudishwa tena. Ni furaha kubwa, na imerudi kutokamana na matakwa ya watu. Ni kipindi Al-Musamaha Karim au As-Sulhu Khair. Ni kipindi ambacho kwa kweli maelfu ya watu walielimika kwa kipindi kile, na bado simu zinaendelea sana. Sasa nimetoa fursa kuanzia sasa kwamba kipindi kile inshallah kitaendelea, japo kinashughulisha, kinachukua sana wakati, lakini tunaambiwa Mwenyezi Mungu akikujalia hekima, akikujalia busara, so si kila mtu anapewa, na ndio maana nasema atakayekuwa amepewa busara, atakayekuwa amepewa hekima, faqad utiya khairan kathira, bila shaka amepata khairi nyingi sana. Busara na hekima ni namna ya kuwaamua watu. Ukiona mambo yakiharibika katika jamii, ndoa, ndugu, magomvi, maelewano, makazi, halafu mambo yakiharibika wanakimbiliwa wewe, basi fa'alam, tambua, zinduka, elewa una kitu, basi kitu hiki kitumie, itakuwa ni kheri kwako. Sasa leo inshallah kheri, as-sulhu imekuja kwa njia nyingine, itakuwa live, manake kama nilivyosema haikusimama, bado watu wanahitaji suluhu sana, na tunaitwa kwenye mabaraza mbalimbali, na imetokea kwenye masocial media ya kila aina. Alhamdulillah, naitwa sana, na hata leo Allah ndio shahidi. Wakati wa Isha nimeitwa kwa huku kwetu hapo Tazara, Isha ya leo. Leo ni sawa bin sawia na tarehe 26 Juni mwezi wa 6 mwaka 2021. Leo kuna ndoa hii, mabinti wawili wanafunga ndoa. Nimealikwa pale nikasemezane na wao. Alionialika simjui, lakini kwa niaba ya mtu ninayemjua. Kwa hiyo nitatuma baadhi ya watu wangu wakafanye research, wakachunguze shughuli ikoje, ina usalama kiasi gani, kwa sababu shughuli yenyewe ni ya usiku. Halafu ikiwa mazingira yanaridhisha, nami nitatoka nitakwenda kufikisha kilma ili watu hao wakaishi vizuri, kwa sababu hapo ndo wakati wa kupeana maneno. Pengine leo wanaoana lakini hata hawajui.
wanaenda kukabiliana vipi. Kwa hiyo nasaha za siku moja japo zinaweza zikaokoa miaka 1000 ndani yake. So kila anayeambiwa husikia. Maneno yanaumba, maneno yanajenga, maneno yanatengeneza. Sasa lakini pia suluhu namna vile zinavyotoka, yani kweli baadhi ya suluhu za mambo ya siri, lakini baadhi ya suluhu pamoja zina usiri, lakini pia zina ujenzi mkubwa. Maanake karibia tatizo hili linafanana na wengi. Nimetoa baadhi ya vipindi nyumani, lakini baadhi ya watu wakaona yani vile vile ulivyoelezea nami ndo niko hivyo hivyo na mamangu au na babangu au na mjomba wangu au na mke wangu. Kwa hiyo kupitia kile kipindi kinachotoka watu wamesuluhishana, wametakana radhi. Sasa leo kwa sababu napigiwa simu sana, leo nimesha kuambieni watu mnaopiga simu, kila mkipiga simu na kuambieni kwa hakika nyakati za suluhu nitazifanya wakati wa alasiri. Sababu mimi kila siku nipo kazini, nipo kwenye kituo cha tiba Arruqya Sharia. Sisi ni watu wa dua sisi, na tiba za asli kwa mujibu wa kitabu chetu cha Qur'an. Tunatibia watu maradhi mbalimbali yale ambayo yametajwa katika kitabu, katika hadithi, na sisi tunapokea mpaka maneno ya ulama, ya wasomi wa dini tunayatumia. Ulama wetu wa zamani, kudama na hata wa kisasa. Kwa hiyo tunaona tunafanikiwa mara kadhaa, ili tumelileta mbele yenu. Kwa hiyo sasa lazima tufanye kazi, kwa sababu sisi tumesoma dini, lazima hata kula kwetu itumie dini. Kwa hiyo ndugu yenu, shekhe lenu, mpenzi wenu, kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 kasoro nipo kwenye tiba. Ama kuanzia asri mpaka muda wa magharibi nipo kwenye kipindi cha suluhu. Hapa kesi nyingi nazisikiliza na nitazisikiliza na mufahamu hivyo. Ama ukinipigia wakati wa shughuli kidogo nitakurusha mpaka huo wakati. Kwa hiyo hapa nitatoa masaa 2 kwa ajili ya suluhu. Lakini hiyo magharibi naisha, ikikaribia magharibi nitastopu jambo la suluhu, nitakwenda kufanya mihadhara yaumia magharibi wal isha. Kwangu ndo uti wa mgongo wa dini na dini yangu pia. Nitaenda kutoa kilma misikitini. Lakini pia siku ya Ijumaa suluhu zitakuwa kwa mtiririko mrefu, kwa sababu Ijumaa siko utla, lakini mpaka saa 8 kidogo nakuwa nimemaliza shughuli, na muda mwingine unabakia mpaka saa 11. Ama baada ya hapo nchi kama USA na nchi nyingine ambazo muda tunatofautiana, Huawei, Japani, Norway, masaa kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 5 nitasikiliza majambo yao kuanzia saa 3, saa 4 mpaka saa 5, kwa sababu wao mara nyingine wapo usiku mkubwa. Kwa hiyo tutawapa fursa hiyo ya usiku kwao, wanaamka baadhi. Na hata leo sasa nitafungua simu hapa online, nitafungua mitambo. Kuna baadhi watakaobahatika kwa hivi sasa kupata Almusamaha Karim kwa live, basi watapata, na wale ambao hawatopata kwa ufinyu wa mawasiliano, basi watapata kujibiwa kwa njia za SMS insha Allahu khair. Namba ambazo tutatumia ni kama ambazo zimeelezwa. Namba hizi utapiga kila siku ya iendayo kwa Allah. Hatuna Jumamosi wala Jumapili, kwa sababu hizi ni ibada, kwa hiyo hazisimami. Kwa hiyo kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati kama huu piga simu. Piga simu na usishangae kwa nini ni wakati huu. Maanake mwingine atasema kwa nini msioneshe iwe live. Kwanza kuna uhaba wa vyombo, lakini jambo la pili sio ni kwamba kuna haja ya kuwa live, kwa sababu kinachomata na kinacholeta ugomvi ni muda, wakati wetu ni mfupi. Kama ni masaa 3 au 4 tumeyatenga kwa ajili ya dini, kwa hiyo ni vigumu sana hata tukipata hiyo live ili iweje. Kwa hiyo hii hapa piga, Kwa sababu itabakia kwenye simu na mwingine atatizama vile vile inshallah khair. Piga namba hizi kwa kupata nasaha zako, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa kwa mara nyingine tena. Hizo namba zimeonekana vizuri na mwingine atatumia namba hizo hapo. Nafikiri mtakuwa mmeelewa sawa sawa. Namba zizingatie, nafuatilia kipindi chenyewe, namba zinapita hapo chini. Mara nyingine sitaonesha hizi namba ili nitumie muda mchache, kwa sababu leo ndo bismillah inaanza, ndo maana nimezunguka sana. Naomba nitumie muda mchache sana. Nitapokea baadhi ya simu, nitakwenda kama muda utaturuhusu kuchukua nasaha mbili haya, kama tatu, kama nne, kama tano. Lakini wale ambao hawatubahatika watanitafuta kwa wakati mwingine inshallah. Na hawa baadhi ya watu tokea hii siku tatu wameweka booking. Kwa hiyo hivi sasa nikifungua simu naona hawako mbali, wanaweza wakapiga inshallah khair. Bismillah, naomba tu attention kufuatilia kipindi chetu hiki inshallah. Nafungua simu hivi sasa, hawaoni live, lakini niliwaambia ikishafika time ya saa 10 na hivi sasa imevuka, ishaingia 11. Kwa hiyo naomba niwawekee simu online. Kuna miss call nyingi sizipigii, lakini inshallah khairi, naona watanipigia wenyewe. Wacha nifungue hizi simu tusikilize watakaobahatika kutupigia inshallah. La hawla wala quwwata illa billah. Nafikiri ndugu mtizamaji, sasa tutakuwa sambamba. Karibuni inshallah khair. Karibuni tukiwa tunasikilizia, tusikilizie sasa mawasiliano ya simu ili tuende sambamba na ndugu zetu hawa. Alhamdulillah, insha Allahu khair. Baada ya kufungua simu hizi, wacha sasa tusikilize yale ambayo tutakayoelezewa na kipindi hiki insha Allahu khair. Tunamuomba Mwenyezi Mungu akidumishe, ajalie kiwe kinafanyika kwa ajili yake na kilete mafunzo. Naona simu zishaanza kuingia. Ni ipi hii hapa? Ni vizuri huyu amenikumbusha tena, hii namba nafikiri ni ya nje. Tupige kwa WhatsApp kwa watu waliokuwa nje. Hizi simu pia zinapatikana WhatsApp. Hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Naam, am I speaking
Hello. Hello. Network haiko sawa. Repeat again.
to Sheikh Othman Michael?
Yeah. Yes, why not?
Am I talking to Sheikh Othman Michael?
Yeah, yes, yes.
Thank you, thank you. I'm calling, my name is Mohammed Salum.
Yes.
I'm calling from United States of America in Texas.
Okay.
Sorry, Sheikh, we have got some marital issues with my wife here, and we'd like to have some cancellation. So
Okay, listen to me. Where are you right now?
right now I'm in America, in Texas.
Ah, okay. What's your tribe?
I'm Swahili. I'm from one of the East African.
Countries, so Swahili.
Are you speak Swahili well?
I try, but my wife speaks nice Swahili. I just speak little Swahili, but my wife speaks very well.
Okay. Inshallah, let's go Swahili.
She can talk to you right away. Okay.
Okay.
Here she is.
Halo.
Hello, assalamu alaikum.
Halo, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naongea na Sheikh Othman Michael.
Naam, ndo mimi. Vipi hali yako au hali zenu?
Na
Ndio.
samahani, mimi mwanamke nimeolewa
Ndio.
na huyu uliozungumza naye hapa ndo mume wangu, lakini na yani nina shida, ndoa inanisumbua Sheikh.
Oh. Aya, sasa nikuombe kitu kimoja. Naona huyo mume wako kidogo Kiswahili kinamsumbua, na ni vizuri kabla hujanielezea, naomba uelezee yale mambo ambayo yanawezekanika na yana unafuu, kwa sababu tupo online kwenye kipindi, lakini sio online katika YouTube, lakini tuko online kwenye kipindi ambacho kwa ajili ya mafunzo kitaruka, na nafikiri umepiga muda huu wa alasiri ambao ni muda ambao kwa ajili ya counseling.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa hiyo yale maneno ya aibu kidogo mtayaficha kidogo, mtaongea kwa usawa, sawa eh?
Naam Sheikh, nimekuelewa.
Na haya, bismillah, naomba nikusikilize. Naomba pia tutumie yale mambo ya point kidogo, kwa sababu simu nyingi kidogo watu wanahitajia counseling inshallah.
Shekhe, mi nina matatizo kwenye ndoa yangu.
Naam.
Mume wangu amekuwa ni
Sorry. Hello.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Hebu nipigie kidogo baada ya nusu saa.
Haya.
Simu imeingiana.
mwizi, hatoi kama baba.
Samani, hello, hello.
Yaani, naam, halo.
Hello, samani kidogo. Simu iliingiliana kidogo, naomba urudie tena pointi yako. Bismillah.
Naam, nasema mimi na matatizo kwenye ndoa yangu.
Naam. Naam.
Mimi na mume wangu hatuna maelewano, kwamba mume wangu amekuwa ni mtu wa kuchelewa kurudi nyumbani, hanisikilizi mimi, hana hata matumizi ya nyumbani hashiriki.
Ndio.
Yani hata mimi mwenyewe huwa yani siwezi nikakaa naye sehemu tukazungumza, kutwa tunagombana. Kiufupi siko happy na ndoa yangu shekhe, naona bora tuachane, tuna huyu mume nimechoka naye, bora anipe talaka yangu.
Sasa umenieleza karibia mambo mawili tu, tayari ushachoka, unataka talaka.
Hapana shekhe, mambo mengine ndio hivyo nashindwa kuyazungumza, ni ya ndani zaidi.
Na okay. Haya. Hata haya ya nje inshallah tutajenga kwa sababu kuzingatia maadili, sawa eh?
Naam, naam.
Na kitu cha msingi, nyie ni Waislamu sio?
Sisi ni Waislamu shekhe.
Vizuri sana. Na mna miaka mingapi katika ndoa?
Shehe, tuna miaka 15 kwenye ndoa, lakini ni mwaka mmoja tu nilowahi kuenjoy life ya ndoa, lakini miaka mingine yoyote siko happy kabisa. Yani huyu mume hata mambo yake akiwa anayafanya hanishirikishi kwa chochote.
Sawa sawa. Vizuri. Watoto wangapi mnao?
Tuna watoto watatu.
Sawa. Haya. Kwa mambo ulioyataja umesema mume huchelewa kurudi nyumbani, Halafu vile vile nyumbani unawajibika mwenyewe.
Naam,
Halafu vile vile magomvi.
ndio ananidharau sana Sheikh.
Aha, halafu vile vile ukasema mambo yake anafanya mwenyewe, hakushirikishi. Na haya, jengine ambalo umesahau?
Mimi tu mwenyewe nahisi dhiki kwenye moyo wangu, tafrani, yani kiukweli simtaki, nakuwa na hasira sana juu yake, simtaki hata kumuona.
Dhiki tafrani. Haya, sasa naomba niulize hapa kwenye dhiki kidogo.
Naam.
Ukiwa naye unajihisi dhiki, unakuwa unamchukia mume wako, si ndio?
Ndiyo, ndo hivyo hivyo Sheikh.
Akiwa mbali na wewe pia chuki ni ile ile au?
Akiwa mbali na mimi huwa najitahidi kumtafuta hata kwenye simu, nakuwa na hamu hasa kumuona mume wangu, lakini vile nikimuona tu mimi sitaki tena, yani simtaki kwa kweli, yani kuna kitu kinanijia, yani sielewi, namchukia sana.
Mwenyezi Mungu akupe faraja inshallah.
Naam.
Haya, nafikiri kwa upande wako sijui kama kuna la ziada. Hello mister. Hello.
Yeah, hello, she's crying here.
Ah, okay, inshallah.
She is crying. She's very annoyed. Yes, sir, yes.
Aha. Haya, na wewe tutel kidogo tusikie. Ujitahidi Kiswahili ili watu wapate faida. Ukishindwa basi utaongea Kizungu alafu mimi nitafanya translation.
Okay. She's true. Nakuja kurudi, narudi kuchelewa kazi. Juu ya kazi.
Okay, listen.
I work in the hospital, you know.
Wait minutes, wait minutes.
Yes. No.
Listen to me.
Okay.
Utaongea yale ile useful examination, maneno muhimu yale, kwa sababu tupo online, tafadhali, sawa eh? Ehe.
Okay, sawa.
Yale ya ndani kabisa usiweke.
Ni kweli Ah, okay, I get you, I get you. I can hear you.
Haya.
Nachelewa kazi mimi nachelewa kurudi kwa sababu ya the work I'm doing hospitali, laboratory, napima pima vitu, damu, kupima wagonjwa, na nikirudi nyumbani, my wife is, mke wangu hayuko.
Okay. Okay. Sikiliza kidogo. Sorry, sorry. Usijibu hizi shutuma zake. Usijibu hizi shutuma zake, kuna kipindi utanijibu nikihitaji. Na wewe kwake yeye una problem gani?
Okay.
Yani kuna matatizo gani between kati ya wewe na yeye? What's wrong with you and your wife?
Shekhe ni mkali sana kwangu, yeye ni mkali, mkali, alafu ananikaripia.
Ni mkali. Ehe.
Alafu hataki niseme na watoto wangu. Nikisemesha she's annoyed, anasema mbona unapunish watoto, usiseme watoto.
Na okay.
Ah?
Na samahani, wakati anakuonya juu ya watoto, watoto wako mbele au anakuonya kando au wapo hapo hapo watoto?
Hapo hapo usifanye hivyo mbele ya watoto, hataki watoto wanaofanya mbele ya watoto wanasikia.
Na okay. Ehe. Let's go.
Alafu sasa anaona mimi simpendi, na mimi kabla sijaoa nimekuwa very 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 fat, very fat, lakini sasa hii nakonda sana
Okay.
na mbaya anashirikisha watoto kwa pesa yangu. Anawashika kwa baba yenu. Sasa that's not fair actually, sikupenda hivyo. Sasa mimi hutulia kwa nikija natulia tu peke yake hivyo hivyo peke yangu natulia tulia, anakaa na watoto peke yake, lakini naipenda.
Wait a minute.
Okay.
Hapo sijakuelewa, sema anashirikisha watoto nini?
Anawasema mimi mambo ya vile tunakosana, nikikosa naambia baba yako anafanya hivi, baba yenu yuko hivi, yuko vile, anafanya hivi na vile, anajengesha chuki kwa watoto,
Ah, okay. Na sawa sawa.
yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una azma gani juu ya ndoa yako katika kuirekebisha, katika kuiona hivi? Hatua gani umechukua kama mwanaume?
Mimi najaribu kuongea na yeye lakini hatuelewani. Najua pia anaweza anasema atanishtaki. Unajua serikali ya huku mwanamke na watoto wanasikilizwa sana. Kwa hiyo mimi na mimi sija kama ni kwengine ningeshachukua another wife.
No. Sorry, ukiwa hewani naomba usikate simu. Sorry, naomba usikate simu. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, naomba nikupe dakika 20 afu nipigie.
Sasa.
Haya, asante. Ah, sorry, naomba urepeat kidogo hapo, kuna simu iliingiliana kidogo.
Hello. Okay. Mimi napenda familia yangu, lakini anataka kunishtaki na unajua huku American laws, mwanamke na watoto wanasikilizwa sana. Kwa hiyo mimi nimetulia tu, lakini I still love my family.
Sawa.
Naipenda familia yangu for sure.
Sawa. Ah, okay.
Yeah.
Haya. Basi naomba unijibu maneno nitakayokuuliza, sawa eh?
Oh, okay.
Shutuma ya mwanzo ya mke wako, japo ni shutuma ya wanawake wengi duniani, anasema unachelewa kurudi nyumbani. Have you understood?
Ah, I've understood. It's true. Yeah. Na kwa sababu ya kazi yangu na saa ingine naona nikija mapema nyumbani nakuwa tatizo, tunagombana gombana, so I better stay away.
Labda. Ah, okay.
At least I come the time where I just come and sleep. That's all, that's all.
Ah, okay, listen. What's your job?
Yep.
Ni ipi kazi yako?
I'm working in the hospital as a laboratory, in the laboratory.
Ah, okay.
Kupima wagonjwa nini, kuchukua samples za damu, vitu kama hizo. So it's a stressful, yeah.
Nachelewa kazini, sawa. Alafu kitu cha pili vile vile, kwa hiyo ni kweli hapa unachelewa, sio?
Ah, yeah. It's true.
Lakini kitu chengine kwa sababu ya kero, sio?
Yeah, ni kero it's too much.
Aha. Na hapo mwanzo katika hii 15 years ago, huu mwaka mmoja ambao alihisi yuko happy, yuko furaha, tokea zamani ulikuwa unachelewa kurudi au kuna kipindi ulikuwa ukirudi mapema?
Ah, hiyo kipindi nilikuwa niko nafanya vizuri na wale nilikuwa tuna watoto ni wadogo, namsaidia na nini. Sasa nikaona mambo yanakuwa it's too much, so then I decided to avoid hizo problems. Mimi ni sometimes I just come late at home.
Ah, sasa nataka manake, naomba kidogo unipe truth, unipe ukweli tena uliokuwa clear, kwa sababu ukweli utakuweka huru na utatengeza inshallah jambo hili. Nataka unieleze kwamba kuna different gani, kuna tofauti gani hivi sasa huku kuchelewa, ni taratibu za kikazi zimebadilika au hii movement ni wewe mwenyewe tu umechange?
Mimi sasa pia nimeongeza kwa sababu kuepusha mzozo, mgogoro.
Okay, vizuri, asante sana, asante sana. Jambo la pili, anasema anawajibika mwenyewe nyumbani, shida za watoto, matumizi. Hili nalo sijui vipi kama baba.
Sasa yeye Anachukulia hasira kwa sababu mimi nafanya kazi on behalf of my family. Struggling, ni lishe, ni vishe. Ikiwa mimi nitamwachia matumizi, yeye afanye hizo kitu, aende shule, apate liki, apeleke hospitali, mimi natoa pesa. Pesa yangu siwezi kutumia peke yangu, serikali itanifuatilia sana.
Okay.
Nataka kila kitu nishiriki, lakini pesa mimi natafuta, namwachia yeye. Mtoto akiumwa anapeleka hospitali, usafiri huko, nimemwekea dereva tena mwanamke mwenzie. Sasa mimi nashindwa kitu gani?
Vizuri sana, nashukuru sana. Kitu cha pili anasema magomvi, anahisi unamdharau. Hili nalo lina ukweli ndani yake?
Dharau she's the one who started. Sasa yeye ndo amenianzishia hii dharau paka kwa watoto. Sasa kwangu imekuwa siwezi kufanya hivyo na yeye sasa hata anithamini kama mume wake.
Vizuri sana, asante sana. Lakini jambo jingine la nambari kama 4, anasema wewe ni msiri, humshirikishi katika mambo mnayoyafanya, pengine ujenzi, pengine maendeleo, humshirikishi katika mambo yake.
Ni kweli, kwa sababu it's true, yeye ukimwambia kitu utashangaa kesho asubuhi mtoto anakuhadisia, baba unafanya ABCD. Sasa nashindwa kwa mambo mengine afai kuelezea watoto, hata kama is a development issues, lakini hizi ni vitu unakuwa ni za, unajua development ya mtu, hakuna mtu mwingine atapenda asikie wewe unaendelea vizuri. Sasa ukiambia mtoto kwamba tumenunua estate sehemu fulani ama tumenunua nyumba, usimwambie wewe ni watoto hawajui baba wetu ni kina nani. Sasa hiyo ndio inanikwaza kuambia watoto mambo ambayo tumeongea, mambo yetu ya maendeleo, it's our own progress in life.
Vizuri sana. Haya, naomba kidogo mpe naye simu kidogo nimuulize mawili, alafu nifanye nasaha yangu.
Okay.
Halo shemeji yetu. Oh, simu zinaingiliana. Sorry. Halo.
Okay.
Okay, halo.
Yes, Sheikh.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, sasa kuna mambo nikuulize, naomba unijibu kwa kifupi fupi, maanake naona muda unatukimbia. Anasema mume wako wewe ni mkali kwake, unamfokea.
Naam, Sheikh.
Naomba unijibu ni ndio au si ndio?
Hii kweli, lakini najikuta tu nakuwa namfokea, nakuwa na hasira naye, lakini mi mwenyewe nakuwa kila nikijitahidi kujizuia nashindwa.
Haya, jambo la pili, inaonekana wewe unawazuia watoto kutumwa na baba yao, unawazuia watoto kukanywa na baba yao. Hili ni kweli?
Ni kweli, lakini huwa inanitokea tu hiyo hali, lakini baadaye huwa nikikaa mwenyewe peke yangu najutia kwa kile kitu ninachokifanya, hususan hasira yanipata sana.
Kuna tatizo hili, sawa. Halafu vile vile analalamika mume wako kwamba kidogo tu unasema utakwenda kumshtaki, si ndio?
Ndiyo, huwa namwambia.
Na uko serious kweli?
Saa zingine huwa namtania ili yeye anawajibika kama baba katika familia, kwamba yeye kwa sababu amejiweka mbali na familia. Sasa huwa nikimtania kama vile ndo huwa na kidogo anaweza kaa siku mbili siku tatu nakuwa sawa, lakini siku zingine anarudia.
Hapa kwa watoto kwamba unawazuia kutumwa na baba yako, nashukuru umekili, lakini kuna hili jambo jingine kwamba kama una ugomvi wa yeye unawaambia watoto au unawashirikisha watoto, Katika magomvi yenu nyinyi kati ya wewe na watoto. Ni kweli hili?
Hiyo si kweli, kwa sababu siwezi nikafanya hivyo.
Halo. Naam.
Mimi ni mtu mzima.
Aha. Waalaikum salam, nipe dakika 20 afu nipigie. Ah.
Anahisi tu kama hilo jambo lipo kulingana na mambo yake ambayo anayafanya.
Mm. Kwa hiyo hujawahi kushirikisha watoto?
Hapana, simshirikishi watoto, ila watoto wenyewe huwa wanaona, kwa sababu baba yao huwa haangalii sehemu ambayo kwamba anaweza akafanya vituko, ni hadharani.
Mm.
Sasa yeye anahisi mi nawaambia, kumbe huwa wanasikia.
Okay. Haya basi, inshallah mpaka hapo nimekinai, nimetosheka. Naomba muweke loudspeaker hapo mlipo, nitoe nasaha zangu hizi inshallah.
Na insha Naam,
Bwana mkubwa, unanisikia?
inshallah.
Halo.
Yes.
Aha, nyote mnanisikia vizuri eh?
Yes.
Haya. Audhu billahi minashaitani rajim. Kwanza kitu cha mwanzo, kwa hakika nyote mnapendana mapenzi makubwa, na alama ya kupendana ni kutafuta suluhu kwa pamoja. Ya reti mngekuwa hampendani, basi nafikiri msingekubali kunyanyua simu zenu na kuweka credit zenu na kumpigia Shekhe Othman Michael, tena ni kipindi ambacho kiko online. Naomba nianze na Shekhe, wewe hapo, kama nitaongea neno la Kiswahili hujali understand vizuri utaniuliza na au utamuuliza mkeo, naona yeye kidogo ana mwanga mzuri wa Kiswahili. Upo tayari kunisikiliza?
Okay.
Ah, okay.
Yes.
Hili jambo la mwanzo, kosa kubwa kwako wewe kama mwanaume, hili kosa la kuchelewa kazini. Umeniambia wewe ni Muislamu, si ndio hivyo?
Yes.
Okay, unasali sala tano?
Yeah.
Vizuri sana. Unauthamini msikiti?
Of course, yes.
Unao marafiki?
Yeah, I have Nico, yes, my friends.
Na hao marafiki zako una time nao, sio?
Yeah, sometimes no.
Okay. Vizuri sana. Kitu cha kwanza, hivyo vyote ulivyovipa kipaumbele, basi kitu cha kwanza inatakiwa ukipe kipaumbele kuliko yote ni hii ndoa yako, kwa sababu ndoa yako ilikuwepo kabla ya kujengwa msikiti. Hii ndoa yako ilikuwepo kabla ya kazi zako. Hii ndoa yako ilikuwepo kabla ya marafiki zako. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambao ni upendo mkubwa kwa mkeo, mke wako anazo njaa zake takriban tatu, na hizi njaa wa kumlisha ni wewe, na akikosa pakula njaa hizi anaweza akatafuta sehemu nyingine kwa ajili ya kula njaa zake. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ambalo umefanya mistake tena ya hali ya juu, kuto kumpa muda mke wako, kwa sababu inatakiwa mke wako awe na muda kuliko hata shughuli zako, kwa sababu hii dunia imeumbwa kwa ajili ya wanaume, na Mwenyezi Mungu ili tutulizane sisi akatuumbia wanawake, na Mtume ametuhusia kuishi nao kwa ihsani. Kwa hiyo alichotokea kwao huyo binti hapo, sio hizo kazi unazoenda mbio kwamba umlishe umvishe. Yeye alichofuata ni upendo, na ulama wanasema upendo una mbegu zake. Miongoni mwa mbegu ifrighil wakti, ni kutenga muda pamoja na yeye, kwa sababu mwanamke unampa athari kubwa sana pale ambapo anakosa time. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa asikilizwe sana, alafu azungumze sana. Kwa hiyo ukiwa wewe hupati muda wa kumpa kuzungumza na kusikilizwa, huyu mwanamke utamharibia mpaka mpangilio wake wa kalenda zake. Huyu mwanamke utamharibia vile vile mpaka system ya afya yake, utamfanya awe jeuri na kiburi So saikolojia yake inasema mwanamke lazima apewe muda. Mwanamke anajifahari na kujibai pale ambapo atakuwa anatoka na wewe, aulizwe na wenziwe, huyu ni nani, aseme huyu ni baba fulani, akajiintroduce, anaenjoy sana. Hata Mtume alikuwa akitoa muda sana juu ya mke wake. Kwa hiyo shughuli zako zisiwe zaidi ya mke wako. Mwanamke anakaa nyumbani anakusubiri wewe upate kurudi. Kwa hiyo hapa katika time itabidi ujitahidi sana kutoa muda. Manage, pangilia, fanya program ya time yako. Najua time haitoshi. Siku ina 24 hours na masaa 24, wala hakuna siku yenye masaa 30 au 40. Na haya masaa usipoyapangilia utakuta ule saa ngapi, ukae na mke saa ngapi, uende out saa ngapi, utajikuta kwa siku unahitaji hata masaa 30 na hayatoshi. Sasa ili upate muda, kuna baadhi ya vitu viprogram na vingine uvipumzishe, vitafuata siku ya kesho. Usijikeep busy sana, usizidishe mambo, utaharibu mengine. Kwa hiyo baadhi ya mambo kwa maksudi, huyu mke wako lazima umpe muda, na wewe kuna kupenda na kuhudumikia. Hivyo unavyoenda kazini kwa spidi zote, ni kweli ni vizuri, lakini kuhudumikia na kupenda hivi ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukakuta hata watoto wakakwambia huwapendi, lakini everything unawapa, unawapa chakula, lakini baba hana mapenzi na sisi kwa sababu hauna ule romantic. Lazima uwe romantic kwa wake zako nyumbani, kwa mke wako nyumbani, sorry, uwe romantic kwa watoto, na uwezi kuwa romantic, lazima uwe na time na wao. Bwana Mtume alitoa time na mkewe mpaka kwenda kukoga, wakitupiana maji, akatoa time na mkewe akaenda maidani uwanjani, wakawa wanakimbizana kama watoto, mwaka huu na mwaka ujao, na huyu akimshinda mwenziwe na huyu akalipiza mwaka ujao. Ni kiasi gani Mtume na ubize na dini yote, Mtume ni mwalimu wa dunia nzima. Kwa hiyo yeye alikuwa bize kuliko mimi na wewe unavyofikiria. Mpaka leo hapa tumekaa kwa sababu yake, lakini bado na ubize wake, elimu yake, alituonesha uhalisia wa maisha yake kwa kutoa muda na mke wake. Na hapa Mtume Mwenyezi Mungu alituambia, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Ni neema kuletwa mtume mfano wetu sisi binadamu. Yariti angekuwa jini ungesema hana mke, angekuwa na mke angeona shughuli, lakini alikuwa anatokamana na sisi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halo hewani. Wa alaikum salam, tafadhali nipe dakika 20 takriban. Haya, asante. Kwa hiyo kutokamana na jambo hiyo, akhui, mistake ya mwanzo kabisa ni hii hapa, umpe muda mke wako, muda wa kutosha. Nafikiri hili umenielewa vizuri na utalirekebisha.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Jambo la pili, nazungumza hivi kwa nia njema ili mpate kufanikiwa. Jambo la pili, anasema mwanamke anawajibika peke yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa haki sita mwanaume kumfanyia mke wake, akazitaja. Miongoni mwa haki akasema usimkanye mbele za watu, lakini akasema usimpige usoni, lakini akasema mlishe pale unapokula wewe, lakini pia mvishe pale unapovaa wewe. Hili jukumu, unajua wanawake wengi huko Amerika nao wanafanya kazi. Hata awe huyo mkeo bilionea, wewe ni wajibu kupei kushughulikia majukumu ya familia yako wewe kama baba. Allah sema rijalu qawwamuna ala nisa, wanaume wasimamizi wa wanawake. Lakini mbele huko asema bima anfaqu, kwa sababu wanatoa wanavyovitoa kwa ajili ya kuwapa wanawake. Kwa hiyo kitu cha msingi almuradi inachotakiwa wewe, inatakiwa sana sana hili jukumu, hata kama mke ana pesa zake, wewe hazikuhusu, muhudumie mke wako, mvishe mke wako, shughulikia majukumu ya nyumbani kwako. Majukumu ni mengi, hata kama kuna kabati tu zito la kusogeza hapa, mwambie mke wako nitasogeza mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yakhdumu li ahli, alikuwa akiitumikia familia yake Bwana Mtume, akitumika na wake zake Bwana Mtume. Ili nafikiri ni sawa kwa sababu ulikiri, kwa hiyo hili naomba ulirekebishe, mtakaa sawa. Sio, umenielewa katika pointi hiyo?
Yes, so far so good. Thank you.
Inshallah. Yes, continue.
Haya, katika maandalizi hapa kuna jambo la tatu, anasema kuna magomvi nyumbani na dharau. Hapa naomba nikueleweshe kitu kimoja, usimgomvi mke wako na usimdharau mke wako, kwa sababu maumbile yalivyo, huwa mwanaume ni mgumu sana kusamehe, lakini mwepesi kusahau. Ila huyo mke uliokuwa naye huyo ni mwepesi sana kusamehe. Haya magomvi na kumdharau ni mwepesi kuyasamehe, lakini ni mgumu sana kusahau. Kwa hiyo usimjaze sanduku la dharau na magomvi, kwa sababu huyu ni mgumu kusahau. Akija kusema hasamehe tena, ni moja kwa moja anaishi na wewe kiuadui, na mnaweza mkafika sehemu mbaya kabisa. Kwa hiyo huyu mke wako jitahidi, kwa sababu amejitoa kimasomaso kutoka kwao akaja kwako wewe mwanababa. Hakujui maumbile yako atakuwaje, hakujui ukali wako, hajui kazi zako, haje pengine hajakuuliza hata una kitanda huna, hata ingekuwa umlaze chini whatever, yeye yuko tayari. Sasa hichi kimasomaso alichokitoa kwao kuja kwako wewe, manake wewe ingekuwa ndo anakuoa wewe, ungeuliza vitu kibao, ungeuliza mwanzo wa maisha yenu mpaka mtakapokufa, ungehoji vitu vingi. Kwanza una nyumba, alafu itakuwaje, alafu hutokuja kunipiga, hutokuja kunikaripia, hutokuja kuniongezea mume mwingine. Ingekuwa ni wewe mwanaume ungeuliza vitu vingi sana, lakini yeye ulivyomwambia tunakupenda, basi alikuchukulia moja kwa moja na alikuamini kwa hakika. Sasa hichi kimasomaso alichojitoa au hii tadhhiya, hii juhudi aliyoifanya kutoka kwao, basi wewe kama mwanaume jitahidi sana ajihisi malkia huyu mwanamke. Hapo nyumbani kwako ndo pake pakupata furaha huyu mke wako. Hapo ndo pakupata furaha huyu mke wako. Sorry. Haya.
Okay.
Kwa hiyo kutokamana na jambo hili pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, kwa sababu Mtume yuwasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairun li ahli. Mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa mke wake nyumbani, na mimi pia ni mbora kwa mke wangu nyumbani. Kwa hiyo hapa naomba ujitahidi sana katika jambo hili kaka yangu, jitahidi mke wako yasitokee magomvi nyumbani. Na ukiwa mwanaume stronger, kwa nini ugombane na mwanamke? Cha kukupa tu faida, mwanamke hata awe mcha Mungu kiasi gani, kuna kipindi kutokamana na ule mzunguko wake wa kalenda lazima alete ule ujinajike wake. Kwa hiyo hata Mama Aisha haina shaka alishawahi kumuudhi na kumkera Mtume Muhammad. Sawa, yeye ni mwanamke na Mtume amesema hao wamepinda mbavu zao. Kwa hiyo tusinyoshe taratibu, tukitumia nguvu zitavunjika, tukiziacha moja kwa moja zitazidi kupinda. Kwa hiyo hizi mbavu zake zinapinda mkeo akiwa mutahaidh, akiwa katika period, lazima abadilike. Kwa hiyo huyu mkeo ana siku zake na zingine si zake, lakini we baba zote ni siku zako. Huna siku utaamka we ni kisirani, lakini we automatically saikolojia inasema kuna siku ataamka hayuko shwari, hayuko well, atakuwa very anger. Kwa hiyo wewe kutokana na jambo hili lazima umzoee huyu mkeo. Kwa hiyo Mtume alikerwa na mkewe au na wake zake, lakini yeye haijatokea siku ya kumkera Mama Aisha au Mama Khadija Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa wewe unaitakidi Mtume ni kiigo chako, hili jambo la magomvi ili gombana nalo kwa mkeo, lakini na hizi dharau hizi, usimdharau mke wako, muheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Mpaka mwanaume bora ni yule anayetawaliwa na mke wake. Maana ya kutawaliwa, ajue mke wako unaenda wapi baa fulani. Usianze kumwambia we mwanamke vipi, ninapotoa mguu mimi na wewe unataka kuingiza, usitake kunijua. Lazima awe na mamlaka na wewe, hata uwe pande la baba kiasi gani, hata yeye awe mnyonge kiasi gani, sikiliza rai ya mkeo. Hakuna walokuwa muhimu zaidi ya mkeo. Huyu ndo anayekustiri, huyu ndo anajua undani wako. Wewe unaweza ukawa una aibu sehemu kadhaa, hata mamako hazijui, lakini mke wako anazijua. Huyu ni mrithi wako, ni mtu muhimu. Huyu wewe ndo kasababisha uitwe baba. Mpe hadhi ajisikie. Mwenyezi Mungu atakubariki. Usikubali mkeo akatoa machozi, kwa sababu chozi la mwanamke halidondoki, Allah atamfuta chozi lake. Na wanaume wengi kutokufanikiwa ni kuwatesa wanawake, kwa sababu wao ni wanyonge na hawa ni amana sisi.
Kwa hiyo jitahidi sana katika magomvi, lazima usichukulie tu mwanaume aliyokamilika hagombani na mke. Lazima uwajue wanawake wana tabu, wanawake wana tabu, na ukimwona amechange, we tizama siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nafikiri Bakia gharkan, usiku wa nisfu Shaban, ameenda usiku kuwaombea wake masahaba waliokufa makaburini. Siku hiyo anaamka mkewe Aisha anamtizama, labda akaenda kwa wake zake wengine hajamuona, akaenda na Saina Ali mpaka wakamkuta Mtume aomba dua makaburini. Akifika amjia Mtume juu, unaondokaje hujaniaga? Kwa nini unafanya hivi? Lakini Mtume mpaka akamwambia Aisha, au shetani wako amepanda, au jini wako amepanda. Aisha akamwambia, alama tashtamani, tunatusiana sasa, mimi nina jini, mimi nina jini. Angalia Mtume hakupaniki, lakini ajua huyu keshabadilika na ni wivu, ni kusahau ya kunipenda. Akaambia Aisha, kila mtu anaye jini, hata wewe. Tumeambia kila mtu, lakini mimi wa kwangu amesilimu na haniamrishi ila kheri, ila isipokuwa mambo ya kheri. Hii ni kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini siku miongoni mwa siku pengine ndio hizo siku za kalenda, Mtume alikuwa nizamu ya mama Aisha Safia radhiallahu ta'ala anha ni mkewe wa pili, akaleta alichokileta katika chakula mbele ya sahaba Maisha, ile sahani aliipiga teke. Mtume pale kakosewa, lakini Mtume ni mtu wa saikolojia, anajua wanawake, anajua udhaifu wa wanawake. Mtume pale hakuleta ugomvi wala hakumdharau. Ama we mpaka mbele za watu unanifanya hivi? Wallahi alisema huu ni wivu wa mama yenu Aisha, ananipenda, kwa hiyo yaacheni hapa hapa. Sasa kwa nini huyu mpaka atamke kwa Sheikh Uthman kwamba magomvi hayaishi, dharau? Ina maana anateseka roho yake mkeo, shekhe wangu, anateseka binti wa watu. Sikutuhumu, lakini sehemu hii jiweke wewe. Angekuwa ni dada yako, angekuwa ni binti yako, bila shaka usingejifeel well, usingejifeel poa, ungejisikia vibaya sana. Kwa hiyo hili la magomvi naomba ulirekebishe kwa nia moja, na ninasema kwa niaba kama shekhe wako. Nafikiri umenielewa sawa sawa, eh?
Yeah, I've got you. She's translating here and writing. Thank you. Asante, asante.
Okay. Nataka mimi muishi vizuri na huu muda wenu ni amana kwangu mimi. Aha. Kitu cha pili hapa anasema hapa, mambo mengi unajaribu kumficha mke wako. Sawa, eh? Mambo mengi unamficha mke wako, unakuwa msiri. Hapa naomba kidogo nikufundishe kitu kimoja, sawa eh? Sisi Waislamu haitakiwi uishi na mke tu, bali itakiwa avuke daraja la mke awe mke rafiki. Na usiishi na mume tu, na yeye asiishi na mume tu ili hello, sorry. Oh, network maskini. Haya, tuwavumilie kidogo. Okay, merudi hewani. Naam, huyo mke wako anatakiwa aishi na mume rafiki.
Yes, yeah.
Kwa staili hii ulioileta bado wewe hujawa mume rafiki, kwa sababu mtu akiwa rafiki yako au akiwa mke rafiki, lile la rohoni lile lazima mpeane. Unaweza ukamkuta binti wa shule anasoma shule, bahati mbaya akahangaika akapata mimba. Ile mimba hamwambii baba yake wala mama yake wala dada yake, kwa sababu huyu ni mama tu, sio mama rafiki. Anaweza kwenda kumwambia shoga yake au rafiki yake, kwa sababu ni rafiki yake, atamwambia shoga yangu, rafiki yangu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Ataenda kuelezea hali kama hizi, nimepatwa na mtihani kama huu.
Okay, go ahead.
Okay, nasema hivi okay.
Go ahead. Yeah, go ahead.
Nasema hivi,
Yes.
wewe lazima uwe mume rafiki, na ili uwe mume rafiki lazima mke wako umshirikishe baadhi ya mambo, kwa sababu mke wako anaujua mwili wako nje ndani, ndani nje. Lakini kama ni rafiki yako kweli, kwa nini hata tarakimu 4 5 za muamala wa benki asizijue mke wako? Huyu ni mrithi wako. Ukiwa unamficha vitu vyako, wanajua madalali, wanajua ndugu zako. Siku ukifa, Hata kama una haki, una nyumba sehemu fulani, una pesa benki kiasi fulani, pengine wakachukua ndugu zako na watoto wako wakafa maskini. Kwa hiyo jitahidi sana baadhi ya mambo umshirikishe mke wako, kwa sababu mke ni mrithi wako na huyu ni mama wa watoto wako. Kwa hiyo usiwe msiri katika jambo kama hili. Kuna baadhi ya mambo utayafanya siri na kuna baadhi ya mambo sheria itakwambia utamdanganya kaili turdhiha, ili umridhishe mke wako, ili umridhishe mke wako. Lakini masala mengine ya kimaisha, basi huyu ndo mshiriki wako, lazima hatua moja baada ya nyingine umweleze. Nafikiri kwa upande wako haya naomba uyarekebishe kisawasawa.
Okay, shukran, shukran Sheikh.
Aha. Upande wa pili, upande wa pili. Oh, sorry, ngoja nimkatie kidogo huyu. Upande wa pili, shemeji, nafikiri unanisikia. Halo.
Halo, nakusikia.
Haya, bila shaka hivi nilivyomkanya mume wako, nafikiri nitakuwa nimemaliza taratibu zenu.
Asante Sheikh, nashukuru.
Haya, sasa nakuja na upande wako.
Naam.
Naomba nije upande wako. Upande wako shemeji,
Naam. Mm.
bwana mkubwa ananisikia eh?
Anakusikia.
Alhamdulillah. Basi kwa upande huu ni kweli shemeji, mume wako amekukosea, lakini wewe umekosea zaidi.
Mm.
Wewe umekosea kwa kiasi kikubwa sana kuliko hata yeye alivyokosea. Sorry, naomba usikate simu. Halo. Amsalam, nilikupa dakika 20 lakini nilikuwa nafanya suluhisho kidogo la ndoa, basi wacha nitakupigia mimi nikimaliza inshallah. Ah, okay. Halo. Halo. Halo.
Halo.
Sorry.
Halo.
Simu iliingia kati. Nasema kosa lako la mwanzo, wewe ni mkali sana kwa mume wako, lakini kitu cha kwanza tumeelewana vizuri.
Naam. Naam. Mm.
Lazima utambue jambo la mwanzo ulipokosea. Mwanamume huwa haelewi somo kwa kufokewa.
Mm.
Inawezekana mumeo amekukosea kama hivi ambavyo anachelewa kurudi nyumbani, lakini itakiwa umkabili kwa vizuri, kwa sababu mwanaume ukimfokea unafunga moyo wake.
Naam, Sheikh. Naam.
Sababu mwanaume huwa hampendi mwanamke ngangar, anamtaka mwanaume aliokuwa romantic, anamtaka mwanamke aliokuwa romantic. Kwa hiyo wewe hapo unavyomfokea mumeo, baadhi ya wanaume atakuambia umenifokea,
Naam. Mm.
lakini mwengine hakuambii, ila atakuambia katika vitendo, katika action.
Ndio.
Hakupi reasons, hakuambii umenifokea kwa bahati mbaya, ila kwa sababu ya wewe kumjia juu mwanamume ukamfokea, atakuonesha majibu kwenye vitendo, na vitendo vinaongea kwa sauti kuliko maneno. Miongoni mwa majibu ambayo atakuonesha mumeo ndo la mwanzo, kama hivyo kuchelewa kurudi nyumbani. Lakini hasemi.
Mm.
Ukimuuliza kwa nini umerudi, atakwambia kazi, mke wangu, atakwambia kazi zimenibana.
Mm.
Na huyu atakuwa Muislamu. Lakini yule ambaye hajapata uongofu wa dini, hiyo ndo fursa pekee ya kuanza kuingia baa na kwenda kwa wanawake wa nje. Na akifika pale baa, sema yule mwanamke ajifanya mdomo mdomo sana, atakurudia usiku wa manane. Kwa hiyo midomo ikiwa ni mikali sana, inasababisha pia kumtafutia wewe umekosa, lakini utasababisha wewe mwenzio akosee zaidi, akose huruma na wewe, kwa sababu mwanamke itakiwa ampokee mume wake kwa utaratibu. Kwa hiyo mwanaume haelewi somo kwa kumfokea. Ukimfokea mwanaume atakuonesha kimatendo.
Wanasema mwanamke mwenye kupiga kelele kwa mumewe ni sawa na mdudu kama nyuki ambaye atakuja kulia hapa sikioni mwako zzzz. Sasa vile anavyopiga zile kelele zile, wewe uweze ukajisikia vizuri, kila saa unahisi kama umpige tu aondoke huyu mdudu. Sasa mwanamke akiwa na kelele anaitwa tharthar Kiarabu, kwa mumewe anakuwa zaidi ya hivyo. Na ndio maana shtaka la mwanzo la mume wako akasema mke wangu ni mkali. Kwa hiyo ukali kwako kwa mumeo unafunga moyo wake, alafu baadaye unaanza kulalamika hanipendi. Husema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Mwanaume yoyote hampendi mwanamke ngangari. Mwanamke ngangari ni yule anayetaka kushindana na mume wako. Kwa hiyo wewe lazima, wale wanawake wajanja, akitaka kufikisha meseji na ujumbe kwa mume wake anamsubiri, mara nyingine mume yupo kifuani pale, ashamtuliza mumewe, ndo anaambia mume wangu kuna hili na hili mimi sikulipenda. Pale mwanaume yupo hapa, yuko kwa furaha, anaweza akakuelewa na mkaongea mkayamaliza. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza sana umelikosea. Kwa hiyo nakuomba kwa haraka sana ujifunze kuongea kwa adabu ya hali ya juu na mume wako. Mume si mtu wa kupaziwa sauti, na isitoshe ukifanya hivyo utapata laana ya Mwenyezi Mungu na malaika wa nasi ajma'in, kwa sababu huyu mume wewe umemchukulia tu kama mume, lakini ya rate ingekuwa inabidi watu wasujudiwe, basi huyu ungemsujudia mara 5 kwa siku, na kablia na baadia na sunna na faradhi. Sema watu hawasujudiwi, namna alivyokuwa na hadhi kubwa. Shemeji, wewe si unasali?
Ndiyo, na swali.
Bila shaka na Ramadhani ulifunga, sawa eh?
Ndiyo.
Basi kapu la kubebea haya matendo yako ni radhi za huyu mume wako huyu. Yaani huyu mume wako huyu akiwa hajakuridhia wewe, basi hilo linatosha wewe kukuingiza motoni. Tizama binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallama alimkosea mumewe, akamwomba radhi mara kadhaa, akamsamehe. Lakini binti hakuridhika. Fatima akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nimemkosea mume wangu Ali, nimemtaka radhi, amenisamehe. Je, Mwenyezi Mungu? Lakini Mtume akamwambia, ikiwa mumeo Ali amekusamehe, basi radhi zake Allah amezifungamanisha pamoja na radhi za mume wako. Ikiwa amekusamehe, Allah amekusamehe. Lakini ungekufa leo Fatima, weye mumeo Ali hana radhi na wewe, pengine hata nami babako nsingelifika kwenye kaburi lako. Angalia mume alivyokuwa na daraja la hali ya juu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kakudhalilishia wewe juu ya huyo, lazima uvunje mkataba wako, usikilize mkataba wake. Kwa hiyo lazima ujirekebishe katika maneno, na si wewe tu, ni wanawake wengi huwa wakali kwa waume zao. Usishindani na mwanaume, hata kama huyu mume amekutolea nguo kama mtoto wako, hiyo si sababu kabisa. Bado heshima yake iko pale pale. Uongee kwa urehemevu, usiwe unatoa mara kwa mara maneno makali, atakuwa hakuelewi. Naomba hapo uparekebishe.
Sawa Sheikh, nimekuelewa,
Upande wa pili, ngoja nimalize kwanza.
ila
Upande wa pili, hawa watoto hawa wakikanywa na baba yao, halafu wewe unazuia, umenielewa vizuri? Wakikanywa na baba yao, wewe unazuia asiwapige, asiwaonye.
ndio.
Hapa umekosea sana, kwa sababu baba ndo kichwa cha nyumba. Umeelewa vizuri? Ili lazima ulielewe, na wewe usitake kukaa sehemu ya baba. Baba kazi yake ni kuitizama nyumba yote kwa ujumla. Unaambiwa lazima uheshimu maeneo ya mume wako ya kutumia nguvu, ya heshimu. Miongoni mwa maeneo ya kutumia nguvu mume wako, kuna maeneo ya ndani ya kutumia nguvu, uyaheshimu, yapokee vizuri, na maeneo ya nje ya mume wako ya kutumia nguvu ni hapa anapotaka kuwaonya watoto. Lazima umsapoti, lazima watoto uwaoneshe ukali wa baba yao, kwamba baba ni simba ndani ya nyumba. Hayo ndo malezi ambayo sisi tumeachiwa na mtume wetu na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo yeye akiwa kama kichwa cha nyumba, Unamdhalilisha pale anapotaka kuwaonya watoto wake, na wewe ukaingilia na kati, na wewe ni sehemu ya watoto wake. Kwa hiyo pia haipendezi baba yupo, hata wewe ukaanza kufokea kuwapiga watoto. Itakiwa watoto wajue baba akirudi hakuna mkubwa zaidi ya yeye. Kwa hiyo mpe cheo chake, mtukuze mbele ya watoto wako. Hata mama mwema hamfichii mwanawe kosa lake kwa baba yake, bali husema babako akija nitakusemea, wacha akija. Tena itokee mara nyingine hata watoto wakikuona umefanya jambo, baba nakusemea, mama nakusemea kwa baba akirudi. Namna ile heshima ya baba ambayo inayopatikana ndani ya majumba. Kwa hiyo hapa umeenda kinyume na mila yetu ya Kiislamu, kwa sababu wewe umeolewa, kwa sababu wewe ndo huyu anaweza akakupa talaka, huwezi kumpa talaka, huyu ndo kakuoa, wewe huwezi kumuoa, huyu ndo anakulisha. Sasa hivi vyeo vyote hivi Allah kampa, kamfadhilisha kuliko wewe. Hata una akili kiasi gani, lazima umsikilize. Alafu vile vile hili jambo la baba akitaka kuwaonya watoto, kukuonya na wewe, hata kumtishia tu kwamba wacha nikakuripoti ushtakiwe, sio vizuri. Sio vizuri. Wewe usiache maisha yetu ya Kiislamu mazuri, alafu ukakimbilia kwa serikali ya kitwaghuti. Utakosa bure radhi za mume wako, ukakosa na radhi za Mola wako. Kwa hiyo katika hili kwa haraka haraka naomba ulirekebishe. Lakini jambo jingine, jambo analolifanya baba au ugomvi wenu wa ndani, usiwashirikishe watoto, kwa sababu hao watoto unawatengenezea mazingira mabaya, baadaye wakamchukia baba yao. Kwa sababu wewe kama ni mama bora kuliko baba, basi mtambue huyu baba ndo alioianzisha hii familia kwa kukutafuta wewe. Kwa hiyo wewe usijione ni bora mbele ya watoto ukamtukanisha huyu mume wako. Hili litakuwa ni kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, nimekusikia.
Nafikiri pointi kwa haraka haraka ni hizi. Naona pointi kwa haraka haraka ni hizi. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta radhi za mumeo, na jitahidi mume wako kumheshimu, na hata haya magomvi yaliyotokea jifanye wewe ndo mkosaji. Mwisho mtakwenda vizuri, mtakaa vizuri sana. Nimetumia muda mrefu sana. Nimetumia muda mrefu sana. Na hapa niseme tu moja, ulisema humpendi mume wako. Kwa sababu gani humpendi? Naomba nimalizie hapo.
Mi hii huwa inanitokea tu kwamba nakuwa simpendi akiwa hayupo, lakini nakuwa namtamani akiwa hayupo, lakini akiwepo simtaki, yani simpendi kwa kweli. Na hata hizi hasira nakuwa najikuta tu inakuwa hasira, namfokea kweli, namfokea.
Lakini haya niliyoyapita umetambua makosa yako, si ndio?
Na ndio nimetambua na nitajirekebisha.
Lakini unajihisi saa nyingine kumchukia tu, sio?
Namchukia, yani akiwa karibu yangu nakuwa namchukia sana. Sasa sijui shehe hiyo ni nini?
Naomba nikuhoji vitu viwili. Naomba nikuhoji vitu viwili kukusaidieni tu, kwa sababu hao pia kuna mashetani kazi yao liufariqu baina almar'i wa zawji.
Na, na,
Pia kuna matatizo ambayo 99% yanawakuta wanawake. Wanawake wanaonekana visirani, wenye hasira, wanazitamani ndoa na wanaachika kila leo.
mm,
Kwa sababu tunavyofanya suluhu za ndoa itakiwa tuzitizame kimwili na kiroho, yani nje na ndani.
mm.
Nje ni hizi tabia za kawaida tulizozielezea, lakini ndani kuna baadhi ya dalili ambazo anazo jini mahaba, ambayo jini huyu akimpata mtu anafanya mambo kana kwamba ni akili yake, lakini kwa hakika si akili yake, na hapo ndo huwa kero ndani ya nyumba. Dalili za huyu shetani, kwanza, kuota hizi ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Wewe unalo jambo hilo?
Ninalo ili huwa naota,
Hii ulama asema ni namba 18. Kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno na
huwa zinanitokea dalili hizo, huwa ninazo hizo.
Haya, jambo jingine, kuwa na hofu bila sababu,
Ipo hiyo pia.
hasira.
Hiyo pia ndo ipo yani hiyo ndo hasira ndo ninayo hasa, ndo namba moja hiyo.
Haya, pia kuwa na hamu na jambo hilo kwa mumeo, lakini akiwa mbali hamu hutoweka. Akiwa karibu, sorry, hamu hutoweka.
Ipo hiyo Sheikh.
Ndoto za vitisho mara kwa mara.
Hello, hello,
Halo?
hello.
Halo?
Ah, she's crying here. She's crying here.
Aha.
Ah, she's crying. I don't know what's happening now. Amebadilika.
Ambadilika, ashawahi, yani kabadilikaje?
Hayuko, she's not okay. Yani sio kama sio yeye. It's not like herself. She's not herself.
Ni kutokamana na hivi nilivyomsuluhisha au kutokamana na hizi dalili za kishetani nilizozitaja?
Hizi dalili hizi zinazotaja ndio zinafanya anaanza kubadilika sasa.
Hebu mwekee simu karibuni hapo, akichenchi nimsomee nimtulize. Na ashawahi kubadilika au anapandisha?
Ah, sometimes she's furious, but I don't know what's happening. But now naona amebadili tu ghafla hivi. Sasa huwa saa ingine akifanya mambo yake kama hasira zake, mimi natoka namwacha, lakini leo ibidi niwe na yeye tu.
Haya, mwekee simu nimtulize kidogo, hii itakuwa mashetani hayo.
Okay.
Hebu mwekee sauti nisikia anavyolia sauti yake, ili nijue ni hali ya mashetani au. Halo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hey, sikiliza Qur'ani, sikiliza Qur'ani. Naona tumekufichua sasa, umefichuka na wewe ndo utakayekuwa unaleta fitna sasa, utakuwa unaleta tabu wewe katika ndoa hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akudhihirisha. Naomba nikusomee maneno makali ambayo yatakusimanga na kukuumiza, kwa sababu wewe ndo chanzo. Muda wote huu umetuweka hapa, kumbe wewe ndo unayesababisha kuharibu hizi ndoa hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يؤذيك ومن كل عين نفس حسد له يشفيك. بسم الله يبريك من كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل ذي عين. اللهم رب الناس واذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما ولا ذنبا. Haya, hebu mpatie hapo kidogo. Halo.
Halo.
Haya, umerudi hali ya kawaida. Halo. Naam. Kwa hiyo sasa kutokamana na hali iliyokuwepo hiyo yake, vipi we?
Hello?
Yes, Amir Sab.
Hello? Yeah. Hello?
Halo.
Hello.
Yes.
Hello.
Ehe, halo.
Hello.
Naam, nakusikia.
Yeah.
Haya, sasa nisikilize.
Yes.
Ashakuwa hadhiri huyo mke wako eh?
Okay. Yes.
Haya, mke wako ana matatizo mawili. Kwanza hiyo tabia kidogo ya kuchange, lakini pia alikuwa na mnyama huyo au alikuwa na jini, na hao majini mahaba hao wanasababisha sana kuleta problem mbalimbali ya mashetani, sawa eh?
Okay.
Kwa hiyo kutokamana na kitendo hicho, huyo inshallah khairi, tutakachokifanya sisi kwanza tutamtumia medication zetu hizi local medicine, dawa zetu hizi za kiasili za mashetani. Tunazo dawa nzuri, zitachukua siku 3 mpaka siku 5.
Yes.
Tutatumia makampuni, tunayo makampuni mengi. Alafu
Okay.
zikishamfika huko atazitumia, alafu tutamfanyia kisomo online kama hivi.
Okay. So Sheikh, and how much ina cost tume, how much for the cancellation? How much?
Hii hapa inshallah itakuwa ni gharama ya kawaida tu, lakini kwa sababu biashara zina siri yake nitakuambia kwa pembeni, lakini ni gharama nafuu sana kiasi cha kusaidiana tu inshallah. Lakini kuhusiana na hichi kipindi hiki cha musamaha, hiki hakina malipo yoyote, hiki hatuhitaji malipo.
Okay. Yeah.
Lakini hapa kwenye madawa na tiba ya mke wako, so ni jambo limetokea tu hili, inshallah utachangia, kwa sababu hatuna power ya kukupa dawa hizo free of charge.
Okay. No, no problem Sheikh. Mimi nitatuma $500 to you. Sasa sadaka to me, the $500 nitakutumia hiyo.
Hizo sadaka
My heart.
dola 500 ni karibia milioni nzima kwetu. Mbona ni pesa nyingi sana?
No, hiyo Sheikh ni sadaka yangu kwa sababu 15 years I've spent a lot of money.
Unaituma kwa
Yeah, pesa mingi nimetumia zaidi ya $500 kwa 15 years. Ikiwa Allah atajalia hii suluhu na wife ataenda mzuri, itakuwa this thing I think will help me in my life and to save my children. Also niko na intention ya tupate sehemu tujenge masjid mosque, tafuta sehemu tupate msikiti inshallah, tujenge inshallah, tupate baraka inshallah kutoka kwa Allah biidhnillah. Nitakukabidhi jukumu hilo inshallah.
inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu na mimi aniwezeshe kusimamia hilo jukumu lako hilo, lakini naona haya, manake hiyo pesa unaonipa kama sadaka, nashukuru.
Amin.
Nashukuru kwanza, na sisi tutakufanyia takrima inshallah, na hiyo msikiti yako utakapohitaji kujenga, basi inshallah khairi tutakuripotisha pia kwa waumini wa eneo hilo au kwa Waislamu, alafu jambo hilo inshallah litasimamiwa, halina shida.
Inshallah.
Lakini upande wa
Inshallah.
pili pale ambapo utatuma gharama zako, ukishazituma kabla haizijamfikia huyu mkeo dawa, tutaanza tiba rasmi. Naomba nikupe maelekezo machache tu,
Okay.
na haya naomba uyarekodi hapo alipo kuanzia sasa.
Okay.
Mkeo naomba wewe hapo utawadhe ule udhu wa kuswali tu, alafu ukishatawadha ule udhu wa kuswali, hayo maji uliotawadha naomba mke wako ayaoge mwili mzima kuanzia kichwani.
Yes. Yes. Okay.
Inaonekana kuna hasadi baina yenu. Alafu akishayaoga hayo maji atakuwa ametoa kijicho na hasadi. Alafu vile vile achukue udhu wa kawaida, alafu aelekee kibla, alafu aweke headphone masikioni, alafu mimi nitapata kumsomea qiraa kamil ya kuondosha mashetani. Lakini ukifika usiku huko USA, mke wako achukue punje 7 vitunguu saumu, vimenywe vipondwe pondwe, halafu mkamulie ndimu 3 mchanganye, halafu akilala apake mwili mzima.
Okay.
Mashallah, atapata usingizi mzuri, na akiamka asubuhi kabla hajakoga basi anipigie nipate kumsomea. Zoezi hili la vitunguu tulifanye muda wa siku 7, lakini haya maji yataoga mara moja tu. Ndani ya hizo siku 7 kabla hazijaisha, inshallah dawa zitakuwa zimeshafika, atatumia dawa na mtaishi kwa amani. Na nimeona mke wako mashallah ni mzuri, ni mlaini wa moyo, na we mwenyewe ni mtu mwelewa. Mwenyezi Mungu akusimamie na hiyo sadaka yako unaonipatia mimi kama shekhe lako, japo naona haya kupata sadaka kama hiyo, japo nakushukuru sana. Basi inshallah khairi. Pia tukipata fursa za kusimama dua za usiku tutakukumbukeni insha Allahu khairi. Naomba nikome hapa, lakini kabla sijaondoka katika online hapa nafikiri na wewe ni katika watu waliopiga simu nyumbani, tukasema suluhu tutazifanya nyakati baada ya asiri huku kwetu.
Shukran. Yes.
Naona umetime japo tumechelewa kuanza. Tumefanya suluhu hizi na kipindi hiki kiko online, ni kwamba itaruka YouTube, lakini kwa bahati mbaya katika kuzungumza imekuja matukio mazuri ya ahli yako amechange au amepandisha.
Okay, yeah. Yeah, okay.
Sasa katika jambo hili la kupandisha huyu mke wako, haya ni maradhi na hii ni aibu, japo inajenga katika jamii na hii ni suluhu.
Yeah, okay. Yes.
Je, huku manake raia watakaona kipindi hiki wataliona ili.
Yes. Yeah.
Je, kipindi hiki uko radhi tukiachie kiende hewani au tukiue kwa sababu kimekuja na mambo haya?
Biidhnillah, haina tatizo. This is not something to be secretive. No, I'm openly with my whole heart. Achia, inshallah. Leave it, put it on air, kuna shida.
Samahani, ongea tena kwa Kiswahili ili watu wapate kufahamu.
Rudia, rusha kwa moyo mkunjufu.
Sema kiruhusu. Okay.
Sina wasiwasi, nimependa mwenyewe, hakuna tatizo inshallah.
No, mashallah.
Hakuna aibu ambayo imetokezea hii tatizo yote, hakuna aibu. Kwa hiyo inshallah mimi niko radhi, hii sio aibu ya kwamba kuna
Asante sana. Na okay. Halo, naona simu inasumbua. Halo. Naomba nimkatie simu alafu nitamridhisha kwa wakati mwingine. Ndugu yangu mtazamaji, wallahi bila shaka wewe umechoka na mimi pia nimechoka. Na watu wengi wanaomba vipindi hivi angalau viwe vifupi. Ufikiri vitakuwaje vifupi namna hii? Wajua vipindi vya suluhu vinachosha, vinachukua urefu, sauni kuongea pande ya huyu pande ya huyu, mpaka hapa tayari hata njaa inaanza kuuma tena, na wakati wa magharibi umeshamiri kweli kweli. Na kama tulivyosema leo tumealikwa ile shughuli ya ndoa, bado sijamtuma mtu kwenda kufanya suspect. Sasa basi, insha Allah hapa tunakoma. Ndugu yetu faida aliyoipata na mi faida niliyoipata, kumbe tukiwasuluhisha watu ndoa, tuulize pia matatizo ya majini. Mtu anaweza kumbe ni dudu linamsumbua afu linavuruga amani. Na wallahi watu wengi, waulize wanawake wengi walioachwa, unamkuta mimi nashangaa tulikuwa nadai talaka lakini mume wangu namtaka. Haya ni hayo mashetani. Haya ni hayo mashetani ndo yanayosababisha mpaka watu kupatwa na mitihani ya sampuli kama hiyo. Fuatilieni tena kipindi chetu hiki, suluhu zitakuwa baada ya asiri, wakati mwingine tutafanya matibabu. Lakini yule anayetaka suluhu yake ambayo hataki iwe kwenye mtandao, basi pia vile vile anaruhusiwa, ataeleza, atapiga muda usiokuwa la asr. Hatuwezi mtu kumweka online kama mwenyewe hajawa tayari, kama hajawa tayari. Tunasema hivi kwa sababu tunajua vurugu ambazo zipo. Mmeshafahamu vizuri. Basi inshallah naomba tukome hapa. Nikushukuruni kwa kufuatilia. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe mwanafamilia ambayo ukitutafuta andika Othman Michael Online TV kisha subscribe. Hapo juu nafikiri ipo subscribe. Inshallah khair. Wa jazakumullahu khair ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum.